السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Jambo la tano, ma tafaluhu almar'atu inda alihram, anayoyafanya mwanamke wakati wa kuhirimia. Tafalu kama yafalu arrajul, mwanamke anafanya kama anavyofanya mwanamume. Min haithu lightisal, kwa kuoga, watandhif, na kujisafisha, biakhdhi ma tahtaju ila akhdhihi, kwa kukata kitu ambacho kinahitajia kukatwa, min sha'rin, iwe nyele, wa dhufrin, na kucha, wa qati raihatin kariha, na kuondosha harufu mbaya. Haya ni kabla ya kuhirimia. Haya mambo yanafanywa kabla ya kuhirimia, kuoga na kujisafisha na kukata nyele anazohitaji kuzikata, iwe ni nyele au kucha au kuondosha harufu mbaya. Lialla tahtaja ila dhalika fi hali ihramiha wa hiya mamnu'atun minhu, asije akahitajia hayo katika hali ya kuhirimia kwake, wakati ni mwenye kukatazwa na mambo hayo. Baada ya kuhirimia haruhusi kukata nywele, haruhusi kukata kucha, haruhusi kukata chochote. Lakini haya anafanya wakati wa kuoga kabla ya kuhirimia, ndipo anajisafisha na kukata vile vitu ambavyo anahitajia kuvikata. Wa idha lam tahtaj ila shay'in min dhalik, na mwanamke asipohitajia lolote katika hayo, falaisa bilazim, si lazima. Asipohitajia lolote katika hayo wakati wa kuhirimia, sio lazima. Kama tayari ameshajisafisha tangu huku kwao, akifika kule anahirimia tu, si lazima tena kukata kucha tena upya, sio lazima, kwa sababu tayari ameshakata huku nyumbani. Ndio wa idha lam tahtaj ila shay'in min dhalik, asipohitajia lolote katika hayo, falaisa bilazim, si lazima. Walaisa huwa min khasa'is al-ihram, wala hiyo si katika sifa za ihram kwamba lazima akate kucha tena, lazima anyoe tena nywele, si katika sifa za ihram. Wala ba'sa an tatatayyaba fi badaniha, si vibaya kujitia marashi katika mwili wake, bima laysa lahu raihatun dhakiya min al-atyab, katika vile vitu ambavyo vina harufu nzuri, min al-atyab, katika yale marashi, si vibaya. Wala bas an tatatayyaba fi badaniha, si vibaya mwanamke kujitia marashi katika mwili wake, bima laysa lahu raihatun dhakiya, kwa kitu ambacho kina harufu nzuri, min al-atyab, katika harufu nzuri. Yajuzu pale kabla ya kuhirimia kujitia hayo marashi mwanamke, lihadithi Aisha radhiyallahu anha, kunna nakhruju ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fanadhmudu jibahana bilmiski inda alihram, tulikuwa tunatoka na Mtume sallam tunafunga mapaji yetu ya uso kwa miski wakati wa kuhirimia, tunayafunga kwa miski. Fa idha araqat ihdana, mmoja wetu anapotoka jasho, sala ala wajiha, huchirizika juu ya uso wake. Fayaraha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fala yanhana, Mtume sallam anaona marashi hayo na hatukatazi, yani hakutukataza Mtume wakati tunafanya hivyo. Kunna nakhruju ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tunatoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanadhmutu jibahana bilmiski inda al-ihram, tunafunga mapaji yetu ya uso kwa miski wakati wa kuhirimia. Fa idha araqat ihdana, mmoja wetu akitoka majasho, sala ala wajhiha, utirizika juu ya uso wake. Fayaraha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fala yanhana, Mtume sallam anatuona na hatukatazi jambo hilo. Qala Shawkani fi Nail al-Awtar, sukutuhu sallallahu alaihi wasallam yadullu ala al-jawaz, Ile kunyamaza Mtume sallam inafahamisha kwamba jambo hilo linafaa, liannahu la yaskutu ala batil, sababu Mtume hanyamazii batil. Mtume hanyamazii batil, jambo akilinyamazia lina maana jambo hilo ni haki na linafaa. Jambo la sita, inda niyati lihram takhla'u alburqa wan-niqab, wakati wa kunuia kuhirimia mwanamke atavua burqa na niqab, in kanat labisatan lahuma, akiwa amevaa vitu hivyo viwili. Inda niyati lihram, wakati wa nia kuhirimia, takhla'u alburqa wan-niqab in kanat labisatan lahuma, mwanamke atavua burqa na niqab ikiwa amevaa vitu hivyo viwili, atavua kabla al-ihram, kabla ya kuhirimia. Wahuma, na hiyo burqa na niqab, ghita'un lilwajhi, ni kifuniko cha uso. Fihi naqabani ala alainaini, vina tundu mbili kwa ajili ya macho. Tandhuru almar'atu minhuma, mwanamke huangalia kwa tundu hizo mbili. Huwa huma ghita'un lilwajhi, burqa na niqab ni vifuniko vya uso. Fihi naqabani ala alainaini, vina tundu mbili kwa ajili ya macho. Tandhuru almar'atu minhuma, mwanamke anaangalia kwa tundu hizo mbili. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, la tantaqibil muhrima, kwa maneno ya Mtume sallam, asivae niqab mwanamke mwenye kuhirimia. Rawahu al-Bukhari. Walburqu aqwa min an-niqab, burqu ni aqwa, yani ni nzito zaidi kuliko niqab. Kwa hiyo hatavaa burqu wala hatavaa hiyo niqab, maana burqu inafunika mpaka kichwa, inafunika hiyo inaitwa burqu. Watakhlau ma ala kaffaiha min alquffazaini, pia mwanamke atavua kilicho katika vitanga vyake viwili katika gloves. In kanat qad labisatuhuma qabla alihram, akiwa amezivaa kabla ya kuhirimia pia atazivua. Wa huma shay'un yu'malu lilyadaini, na hizo qafazaini ni kitu kinachowekwa katika mikono. Yudkhilani fihi yasturuhuma, huingizwa katika mikono na kustiri mikono. Hizo qafazaini gloves atazivua ikiwa amezivaa kabla al-ihram, kabla ya kuhirimia. Watughatti wajhaha bighairi niqab, kisha atafunika uso wake bila hiyo niqab, walburqo na burqo, na atafunika uso wake bighairi niqabi walburqo, bila ya hiyo niqab na burqo. Bi an tadha alayhi alkhimara au thauba, kwa kuweka juu ya uso wake khimar, mtandio au nguo. Inda ru'yati rijali ghairi almaharimi laha, wakati wanaume ambao si mahramu wake wakimwangalia, ataweka nguo au mtandio juu ya uso wake kwa ajili ya kujifunika. Wakadha tughatti kaffaiha anhum bighairi alquffazaini, vile vile atafunika vitanga vyake kwa hao wanaume bila ya hizo gloves. Atafunika kwa kitu chochote, nguo au kitu kingine. Muhimu asivae zile gloves katika mikono, wala asivae burqo na niqab katika uso, lakini ajifunike kwa nguo nyingine au mtandio. Bi an tudfi alayhima thauba, kwa kufunika kwa mikono yake nguo. Lianna alwajha walkaffain aura, kwa sababu uso na vitanga viwili ni aura, ni tupu. Yajibu satruhuma ani rijal, ni lazima vistiriwe vitu hivyo na wanaume. Fi halati lihrami wa ghairihima, katika hali ya kuhirimia na isiyokuwa kuhirimia. Kwa ni lazima asivai hizo burqa na kufazaini na niqab, lakini ajifunike, si kwamba ajiwachie wazi wazi, ajifunike na mtandio katika hali zote hizo. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Wa amma almar'atu fa innaha aura, ama mwanamke ni aura. Falidhalika jaza laha an talbasa thiyaba allati tastatiru biha, kwa ndo maana inajuzu mwanamke avae zile nguo ambazo atajistiri kwa nguo hizo. Watastadhilla bilmahmal, na pia ajifunike kwa mahmal. Mahmal ni kibanda kile, kitu kama kigari ambacho kinakuwa na mnyama anajengewa kama mahmal, kitu cha kumfunika, ndiyo inaitwa mahmal. Kwa hiyo yajuzu mwanamke kuvaa nguo zinazomstiri na pia kufunikwa na hiyo mahmal. Lakin nahana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an tantaqiba au talbasa al-khuffazain, lakini Mtume sallam nahaha, amemkataza mwanamke kuvaa niqab au kuvaa gloves mbili. Wal khuffazani ghilafun yusna'u liliyadi, na kuffazan ni vifuniko vinavyotengenezwa kwa ajili ya mkono. Kwa hatafunika mikono yake wala hatafunika uso wake kwa niqab wala kwa burqa. Walau ghattat almar'atu wajhaha bishay'in, lau mwanamke alifunika uso wake kwa kitu kingine ambacho la yamassu alwajha, hakishiki uso, jaza, inajuzu bilittifaq, kwa itifaqi ya maulama, kama hivyo mtandio au nguo akaiteremsha akajifunika uso wake. Wa in kana yamassuhu, na ikiwa ile nguo inagusa uso, fasahihu aidan annahu yajuz, sahihi ni kwamba pia inajuzu. Wala tukallafu almar'atu an tujafia sitrataha anil wajhi, hakalifishi mwanamke kuweka mbali sitara yake na uso, la biudin wala biyadin, si kwa mti au kwa mkono. Si lazima kwamba ile nguo ajiwekee mkono isiguse uso, yani isije ikafanana na niqabu ikashika uso, hiyo haidhuru hata ikashika uso, maadam si niqab wala si burqo, haina neno, wala halazimishi hakalifishwi aweke mti kwa ajili ya kusongeza ile nguo aliyojifunikia. Ndio hakalifishi mwanamke kuweka mbali stara yake na uso, la biudin, si kwa mti, wala biyadin, wala ghairi dhalik, wala kwa mkono wala kwa kitu kingine. Fa inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam sawa baina wajhiha wa yadaiha, Mtume amefanya sawa baina ya uso wake na mikono yake. Wakilahuma kabadani rajul la karasihi, na vyote hivyo ni kama mwili wa mwanamume, si kama kichwa chake. Mwanamume anatakiwa asistiri kichwa chake, kichwa chake akiwache wazi mwanamume katika hali ya ihram. Kwa hiyo Mtume sallam amefanya sawa baina ya uso wake mwanamke na mikono yake, na vyote hivyo ni kama mwili wa mwanamume, la karasihi, si kama kichwa cha mwanamume. Wa azwajuhu sallallahu alaihi wasallam kunna yasdulna ala wujuhihinna min ghairi muraati almujafah, wake zake Mtume sallam walikuwa wakiteremsha nguo juu ya nyuso zao bila kuangalia hiyo mujafati, kuweka mbali nguo zao na hizo nyuso. Walikuwa wakiteremsha nguo katika nyuso zao kwa ajili ya kujifunika bila kuangalia mujafati, kuweka mbali nguo na hizo nyuso. Walam yanqul ahadun min ahli alilmi ani nabii sallallahu alaihi wasallam, hakunukuu yoyote katika ahli ilmi kutokana na Mtume sallam annahu qala ihramu almar'ati fi wajhiha, ihramu ya mwanamke katika uso wake. Wa inma hadha qawlu ba'dhi salaf, hii ni kauli ya baadhi salaf, ihramu almar'ati fi wajhiha, ihramu ya mwanamke katika uso wake, yani ni kwamba afunike uso wake. Qala al-allama Ibn al-Qayyim fi tahdhib as-sunan وليس عن النبي صلى الله عليه وسلم حرف واحد في وجوب كشف المرأة وجهها عند الإحرام Illa nahya anin niqab, hakuna kutokana na Mtume sallam harfu moja inayowajibisha kufunua mwanamke uso wake wakati wa ihram. Hakuruhusiwa kuwa uso wazi, illa nahya anin niqab, isipokuwa makatazo ya kuvaa niqab, makatazo ya kuvaa burqu, lakini kwamba uso uwe wazi, hii hakuna. Ila an qala, mpaka aliposema Ibn Qayyim, wakad thabata an Asmaa annaha kanat tughatti wajhaha wa hiya muhrima, imethibiti kutokana na Asma binti Abi Bakr as-Siddiq kwamba alikuwa akifunika uso wake na huku ni muhrima. Waqalat Aisha radhiyallahu anha, kana ar-rukban yamurruna bina wa nahnu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam muhrimat, walikuwa wasafiri wanapita wanatupitia na sisi tuko na Mtume sallam ni wenye kuhirimia. Fa idha hadhau bina, wakituelekea, sadalat ihdana jilbabaha min ra'siha ala wajhiha, wakituelekea wakitukabili, huteremsha mmoja wetu jilbab lake katika kichwa chake na juu kufunika uso wake. Fa idha jawazana kashafnahu, wakishapita kashafnahu, tunafungua zile nyuso zetu. Kwa walikuwa wakifunika nyuso, hawakuwa wakiziweka waziwazi. Ikiwa kuna wanaume wanaoangalia, wanafunika nyuso zao kwa nguo au kwa mitandio. Inayokatazwa ni kuvaa niqabu na burqo, lakini kujifunika kwa nguo na kujifunika kwa hijab wala mtandio, hili ni jambo linatakiwa, si kwamba watu wanawake wanatakiwa waache nyuso zao waziwazi moja kwa moja. Qala Sheikh, fa'lami ayatuha almar'atu almuhrima annaki mamnu'atan min taghtiyati alwajhi walkaffain bima khita lahuma khassa. Jua ewe Muislamu mwanamke mwenye kuhirimia kwamba wewe unakatazwa kufunika uso na vitanga kwa vile vitu ambavyo vimeshonwa kwa ajili ya uso na hivyo vitanga viwili, kaniqab, kama hiyo niqab, walqufazain, na hizo gloves. Hivi vimeshonwa kwa ajili ya kufunika mikono na uso. Hivi ndivyo ambavyo ni mamnua, vinakatazwa. Wa annahu yajibu alayki satru wajhiki wa kaffaiki anir rijal ghairi almaharim bikhimariki wa thawbiki wa nahwihima. Najua kwamba yajibu alaiki, ni lazima kwako kustiri uso wako na vitanga vyako, kustiri na wanaume ambao si mahram zako, kustiri uso na mikono, bikhimariki wa thawbiki, kwa mtandio wako na nguo yako, wa nahwihima, na mfano wa hivyo. Wa annahu la asla liwad'i shay'in yarfa'u al-ghitaa an mulamasati alwajhi, na kwamba hakuna asli ya kuweka kitu kitakachoondoa, kitakachozuia kile kifuniko na kugusa uso. Hakuna asli kwamba uweke kitu ile ule mtandio usishikane na uso, jambo hilo halina asli. La biwadhi udin, si kwa kuweka mti, wala imama, wala kilemba, wala ghairihima, wala vinginevyo, kwamba unajifunika na mtandio, hata mtandio ule ukigusa uso, la basa, si vibaya. Sawa sawa, eh? Sabian, la yajuzu lilmar'a an talbasa hala ihramiha, yajuzu lilmar'a an talbasa hala ihramiha ma sha'at min almalabis an-nisaiyya allati laysa fiha zina. Yajuzu kwa mwanamke kuvaa wakati wa ihramu yake, kuvaa anayotaka katika nguo za wanawake ambazo si za kujipamba. Yajuzu kwa mwanamke kuvaa katika hali za ihramu yake, kuvaa nguo anayotaka katika nguo za wanawake ambazo si zile za kujipamba, wala mushabahatan limalabisi rijal, wala nguo zenye kufanana na nguo za wanaume.
Nguo yoyote anaruhusiwa mwanamke kuvaa wakati wa ihramu, muhimu tu isiwe ni nguo ile ya kujipamba, wala isiwe inafanana na nguo za wanaume, walaysat dayiqa, wala isiwe ni yenye kubana, tasifu hajma a'dhaiha, nguo ambayo inaonesha ile umbile la viungo vyake. Asivae nguo namna hiyo, lakini nguo yote mwanamke anaruhusiwa kuvaa. Wala shafafa la tasturu ma waraaha, wala asivae nguo inayoona ambayo haistiri vile viungo vilivyo ndani yake, isiwe ni nguo inaonesha. Walaysat qasira, wala isiwe ni nguo fupi, tanhasiru an rijlaiha au yadaiha, inayoonesha pia miguu yake au mikono yake. Bal takunu dhafia kafifa wasia, bali nguo inakuwa ni dhafia, nzito, kafifa, pana, wasia, yenye kumwenea. Qala Ibn al-Mundhir rahimahullah, wa ajma'a ahlu al-ilmi ala anna lilmuhrima lubsa al-qumus wad-duru' was-sarawilat wal-khumur wal-khifaf. Wamewafikiana ahlul ilmi kwamba mwanamke mwenye kuhirimia yajuzu kuvaa qumus, kanzu, waduru na duru', nguo zile zinazomwenea mwili mzima, wasarawilat walkhumur na khumur mitandio, walkhifaf na khufu zinazovaliwa katika miguu. Yote hii yajuzu mwanamke kuvaa. Wala yataayanu alaiha an talbasa launan muayyanan min athiyab, wala si lazima kwake kuvaa nguo rangi maalumu katika nguo, kal akhdari, kama rangi ya akhdar, nini ile ya kijani. Si lazima kuvaa nguo rangi maalumu, rangi ya kijani au nyeupe. Wa innama talbasu ma sha'at, isipokuwa mwanamke anavaa nguo anayoitaka, minal alwani almukhtassati bin nisa, katika rangi zinazowahusu wanawake, ahmar nyekundu, au akhdar au kijani au aswad au nyeusi. Wayajuzu laha an tastabdilaha bighairiha, pia yajuzu kwake kubadilisha nguo nyingine, idha aradat, akitaka kubadilisha, alivaa rangi hii akavaa rangi nyingine, isipokuwa tu isiwe tena ni modeli, kubadilisha model, mara amebadilisha hii na hii. Wayusannu laha an tulabbiya ba'da al-ihram biqadri ma tusmi'u nafsaha, ni sunna kwa mwanamke kuleta talbia baada ya kuhirimia kwa kiasi cha sauti ya kuisikilizisha nafsi yake. Yusannu laha, ni sunna kwa mwanamke an tulabbia, kuleta talbia baada al-ihram biqadri ma tusmi'u nafsaha, kwa kiasi cha sauti ya kuisikilizisha nafsi yake. Qala Ibn Abd al-Barri, ajma'a al-ulama ala anna as-sunnata fi al-mar'a alla tarfa'a sautaha, wamewafikiana maulama kwamba sunna kwa mwanamke asiinue sauti yake. Wa innama alaiha an tusmi'a nafsaha, isipokuwa kwake ni sunna kuisikilizisha nafsi yake tu sauti ile ya siri ambayo anaisikilizisha nafsi yake peke yake, asiinue sauti kama wanavyoinua wanaume. Wa innama kuriha laha raf'u saut makhafata alfitnati biha, imekuwa ni makuruhu kwake kuinua sauti kwa kuogopea fitna kwa mwanamke huyo. Walihadha la yusannu laha adhan wala iqama, kwa hiyo ndio maana haisunii kwa wanawake adhana wala iqama, sio sunna mwanamke aadhini kwa spika, mwanamke aqimu, sio sunna. Ama nyumbani, mmoja katika salaf aliulizwa, je, mwanamke anaadhini na kukimu? Akasema, kaifa amna'u almar'a min dhikrillah, vipi nitamzuia mwanamke na kumtaja Allah? Na matamshi ya adhana na ikama ni kumtaja Allah. Kwa kama anaadhini nyumbani kwa siri na kukimu wakati wa sala, Hazuiliwi mwanamke, lakini si wajibu kama mwanamume kuadhini. Kwa hiyo haisuniwi, si sunna mwanamke adhana na ikama kwa ajili ya sauti yake. Walmasnunu laha fi tanbihi fi salah at-tasfiqu duna at-tasbih, na sunna kwa mwanamke katika kuzindusha kwa ajili ya sala ni tasfiq, kupiga kofi, sio tasbih, sio kusema subhanallah. At-tasbihu lirrijal wat-tasfiqu lin-nisa. Kusema tasbih subhanallah ni mwanamume. Kama mtu ameingia nyumbani mwanamume asali, kutaka kumfahamisha huyu ni kusema subhanallah. Ama mwanamke hasemi subhanallah, anapiga makofi kitanga kimoja kupiga juu ya kitanga kingine, sio makofi haya ya kawaida, makofi ambapo kitanga cha juu mikono ile vidole vinapiga juu ya kitanga kingine, ndiyo kwa mwanamke ni tasfiq. Kwa hiyo mwanamke haruhusiwi kuinua sauti kwa ajili ya kuleta talbia wala kwa ajili ya maneno mengine yoyote wakati mbele ya wanaume. Namba 9, yajibu alaiha fi tawafi tasatturu kamil, ni lazima kwa mwanamke katika tawafu stara kamili, ajistiri stara kamili, wa khafdhu saut, na kuinamisha sauti yake, wa ghadhu albasar, na kufunga macho, wa alla tuzahima arrijal, na asiwasukume wanaume, wa alla tuzahima arrijal, asiwasukume wanaume kwa ajili ya kutaka Hajarul Aswad au kwa ajili ya kutaka nini, asiwasukume wanaume. Wa hususan inda alhajar, hasa hasa pale mbele ya Hajar al-Aswad au rukni al-Yamani au ruknu al-Yamani ile iliyo nyuma ya Hajar al-Aswad, asisukume watu kwa ajili ya kwenda kushika al-Hajarul Aswad. Wa tawafuha fi aqsa al-matafi, na kutufu kwake mwisho wa sehemu za kutufu, maadabil muzahama, pamoja na kutosukuma watu, afdalu laha, ni bora kwake, minatawafi fi adnahu, kuliko kutufu pale karibu, qariban min alkaaba, karibu na alkaaba, ma'al muzahama, pamoja na kusukumana na watu. Kutufu kwake fi aqsa almataf, mwisho mwisho wa tawafu ya sehemu za kuzungukia ni aula, maadami almuzahama, pamoja na kutosukumana na watu, afdalu laha, hii ni bora kwake, minatawafi fi adnahu, kuliko kutufu pale karibu ya sehemu ya kuzungukia, qariban min alkaaba, karibu na alkaaba, ma'al muzahama, pamoja na kusukumana na watu. Lianna almuzahamata haram, kwa sababu kusukumana na wanaume ni haram, lima fiha min alfitna, kwa sababu ndani yake kuna fitna. Wa amma alqurbu min alkaaba, ama karibu na alkaaba, wa taqbilu alhajar, na kuhushumu ile hajarul aswad, fahuma sunnatani, mambo hayo mawili ni sunna, maa taisirihima, pamoja na wepesi wao. Kuzunguka pale karibu na alkaaba na kwenda kushumu hajarul aswad ni mambo ya sunna pia, ikiwa kuna wepesi, lakini hatakiwi mtu asukumane. Hata hao wanaume pia wanakatazwa kusukumana pale na kuumizana kwa ajili ya kushika hajarul aswad. Wala tartakibu muharraman liajli tahsili sunna, mwanamke hatafanya jambo lenye kuharamishwa kwa ajili ya kupata sunna. Bali innahu fi hadhihi alhala laysa sunnatan fi haqqiha, bali jambo hilo katika hali hii si sunna katika haki ya mwanamke. Lianna sunnata fi haqqiha fi hadhihi alhala an tushira ilayhi idha hadhatuhu, sababu sunna katika haki yake mwanamke katika hali hiyo ni kuashiria tu ile hajar aswad kwa mkono wake akilikabili jiwe hilo jeusi, lakini si sunna kwenda kusukumana na wanaume na kulishika. Kwa ni kuashiria tu na kuendelea na tawafu. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah fi al-Majmu' qala ashabuna la yustahabbu lin-nisa'i taqbilu al-hajar, si sunna kwa wanawake kushumu Alhajarul aswad, wala istilamuhu, wala kulishika, illa inda khuluwi almatafi fi al-layli au ghairihi, isipokuwa ikiwa tupu pale sehemu za kutufu, ikiwa patupu usiku au sehemu nyingine, hapo sasa ni sunna mwanamke ende akashumu hajar al-aswad, lima fihi min dhararihinna wa dharari ghairihinna, kwa sababu ndani yake kuna madhara kwao na madhara ya wanawake wengine. Waqala fi al-Mughni wa yustahabbu lilmar'ati at-tawafu layla, anasema Ibn Qudama katika Al-Mughni ni sunna kwa mwanamke kutufu usiku, li'annahu astaru laha, sababu usiku ni stara zaidi kwa mwanamke, wa aqallu liziham, na ni uchache zaidi kwa ziham, zahma usiku. Fayumkinuha an tadnuwa min albayt wa tastalima alhajar, inamwezekania mwanamke akitufu usiku kuwa karibu na Alkaaba, pia kushika lile hajar al-aswad. Kwa hiyo aula ni kutufu usiku kuliko mchana. Qala fil Mughni wa tawafu an-nisa'i wa sa'yuhunna mashyun kulluhu, na tawafu ya wanawake na sa'i yao ni kutembea kote, wanatembea. Qala Ibn al-Mundhir ajma'a ahlu al-ilmi ala annahu la ramala ala an-nisa hawla al-bayt wala baina as-safa wal marwa. Ahlul ilmi wamewafikiana kwamba hakuna ramal, hakuna ile kukimbia kimbia kwa wanawake, si karibu na al-Kaaba wala si baina as-safa wal marwa, si sunna kwao jambo hilo. Ni wanaume ndio ni sunna katika ile tawafu al-qudum, hiyo ramal. Walaisa alayhinna ittiba, wala pia haijuzu kwa wanawake ile ittiba, kuacha bega la kulia wazi, pia wao si sunna wanawake. Wadhalika lianna al-asla fihima idharu al-jalad, sababu asli ya jambo hilo la ramal na ittiba ni kudhihirisha jalad, yani ushujaa na nguvu kwa wanaume, ndiyo asli yao. Sababu ile katika ile umra waliokwenda kufanya umra masahaba na Mtume sallam, wale makuraishi waliambiana wakasema kwamba watakuja hapa masahaba wa Mtume wamedhoofika kwa homa ya kule Madina, mtaona wamedhoofika. Ndipo Mtume alipoamrisha suna hiyo ya iltiba, kuacha wazi bega moja la kulia ili kuonesha jalad na nguvu ya masahaba. Kwa hiyo asli katika jambo hilo idharul jalad, wala yuqsadu dhalika fi haqqi nisa, wala jambo hilo halikusudii katika haki ya wanawake. Walianna nisaa yuqsadu fihinna satru, na kwa sababu wanawake hukusudiwa kwao kustiriwa. Wa fi ramal waliltiba ta'arrudun lilkashfi, na katika hiyo ramal kukimbia kimbia na iltiba kuacha bega wazi, hii ni sababu ya wanawake kufunuka kwa zile nguo zao. Kwa hiyo si sunna mwanamke kukimbia kimbia, iwe katika tawafu au katika mahali pengine popote. 11. Ma tafaluhu almar'atu alhaidhu min manasiki alhaji wa ma la tafaluhu hatta tathura, anayoyafanya mwanamke mwenye hedhi katika ibada za haji na mambo ambayo hayafanyi mpaka ataharike. Tafalu alhaidhu kulla manasiki alhajj, mwanamke mwenye hedhi atafanya ibada zote za haji, min ihramin, tangu kuhirimia, wa wuqufin biarafa, na kuhudhuria Arafa, wa mabitin bimuzdalifa, na kulala Muzdalifa, wa rami aljimar, na kwenda kutupia vijiwe vile vikuta vitatu. Wala tatufu bilbaiti hatta tatuhura, na hata tufu alkaaba mpaka taharike. Lakini yote haya anayafanya liqaulihi sallallahu alaihi wasallam liaishata lamma hadat if'ali ma yaf'alu alhajju ghaira alla tatufi bilbaiti hatta taghtasili, ay hatta tatuhuri. Fanya yote anayoyafanya mwenye kuhiji isipokuwa usitufu alkaaba mpaka utaharike.
Walimuslimin fi riwaya faqdi ma yaqdi alhaju ghaira alla tatufi bilbaiti hatta taghtasili, fanya anayoyafanya mwenye kuhiji isipokuwa usitufu alkaaba mpaka uoge. Qala al-Imam ash-Shawkani fi Nail al-Awtar wal hadithu dhahirun fi nahyi al-haidhi an at-tawaf hatta yanqati'a damuha wa taghtasil. Hadithi hii ni dhahir kwa kumkataza mwenye hedhi kutufu mpaka damu yake ikatike na aoge. Wanahyu yaqtadhi alfasada almurada fi albutlan, na makatazo yanahukumu na kulazim kuharibika kule kunakokusudiwa katika kubatilika. Annahyu yaqtadhi alfasad, makatazo yanahukumu kuharibika lile jambo linalokatazwa. Fayakunu tawafu alhaidhi batila, kwa itakuwa tawafu ya mwenye hedhi ni batil, hata kitufu tawafu yake ni batil, haikubaliwi. Wa huwa qaulu aljumhur, na hii ni kauli ya maulamaa wengi. Wala tasaa baina safa wal marwa, pia hata sa'i hata kwenda baina Safa na Marwa, lianna as-sa'ya la yasihu illa ba'da tawafi nusuk, sababu sa'i haisihi isipokuwa baada ya tawafu ile ya ibada, tawafu halafu sa'i. Kwa kutokana na hiyo ile sa'i pia hataifanya, kwa sababu sa'i inafanyika baada ya kutufu al-Kaaba, ndiyo sa'i. Kwa hiyo hatafanya sa'i pia mpaka ataharike, sababu ni mambo mawili yanafuatana. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yas'a illa ba'da tawaf, sababu Mtume sallam hakufanya sa'i isipokuwa baada ya tawafu. Pamoja na kwamba sa'i haisharti tahara, lakini kwa nini hata sa'i? Sababu jambo la sa'i linafanywa baada ya tawaf bil bait. Kwa hiyo kwa vile hajatufu al-Kaaba, pia sa'i baina Safa wal Marwa mwenye hedhi hatafanya sa'i mpaka ataharike, ndipo afanye tawaf na sa'i baina Safa wal Marwa. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah fi al-Majmu' far'un law sa'a qabla at-tawaf lam yasihha sa'yuhu 'indana, law alisai mtu kabla ya tawafu haitasihi sa'i yake kwetu. Lau mtu alifanya sa'i kabla hajatufu al-Kaaba, lam yasihha sa'yuhu indana, haitasihi sa'i yake kwetu. Wabihi qala jumhurul ulama, na kwa kauli hiyo wamesema kundi la maulama. Waqaddamna anil Mawardi annahu naqala al-ijma'a fihi, Al-Mawardi amenukuu itifaqi ya maulama katika jambo hilo. Wa huwa madhhabu Malik wa Abi Hanifa wa Ahmada, hiyo pia ni madhhabu ya Imam Malik na Abi Hanifa na Ahmad. Wa haka Ibn al-Mundhiri an Ata wa ba'd ahli al-hadith annahu yasihu. Ibn al-Mundhir amenukuu kwa Ata na baadhi ya ahli al-hadith kwamba inasihi hiyo sa'i kabla tawaf. Hakahu ashabuna an Ata wa Dauda. Daliluna, dalili yetu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam saa ba'da at-tawaf, ni kwamba Mtume sallam alifanya sa'i baada ya tawafu, hakufanya sa'i kabla at-tawaf. Waqala sallallahu alaihi wasallam litakhudhu anni manasikakum, chukueni kwangu ibada zenu. Kwa hiyo Mtume alitufu kwanza ndiyo akafanya sa'i. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba haisihi sa'i isipokuwa baada tawafu. Wa amma hadithu ibn Sharik as-sahabi radhiyallahu anhu qala kharajtu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hajjan fakana an-nasu ya'tunahu, nilitoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa wenye kuhiji, wakawa watu wanamfuata Mtume. Famin qaili, kuna mwenye kumuuliza Mtume, ya Rasulallah, sa'aitu qabla an atufa, nilisai kabla ya kufanya tawafu, au akhartu shay'an, au niliakhirisha jambo, au qaddamtu, au nilitanguliza jambo fulani. Fakana yakulu, Mtume alikuwa akisema, la haraja, sio vibaya, illa ala rajulin iftaradha min ardhin, illa ala rajulin.
Iqtarada min ardi rajulin muslimin wa huwa dhalimun fadhalika alladhi halaka wa haraja. Asema Mtume aliuliziwa kuhusu jambo lililotangulizwa jingine kucheleweshwa, akasema sio vibaya, illa ala rajulin iqtarada, isipokuwa mtu aliyekopesha, min irdhi rajulin, kwa heshima ya mtu Muislamu, wa huwa dhalimun, na huku amemdhulumu mwenzake, fadhalika alladhi halaka, huyo ndiye aliyeangamia, wa haraja, na akapata madhambi. Lakini yoyote anayetanguliza jingine akachelewesha jingine sio vibaya. Farawahu Abu Dawud biisnadin sahihin kullu rijalihi rijalu sahihain illa Usama ibn Shuraik as-sahabi. وهذا الحديث محمول على ما حمله الخطابي وغيره، وهو أن قوله سعيت قبل أن أطوف، nilisai kabla ya kufanya tawaf, ay saaitu ba'da tawafi alqudum, nilifanya sa'i baada ya tawafu alqudum. Inachukuliwa hadithi hiyo kwamba ni sa'i baada tawafi alqudum wa qabla tawafi alifadha, na kabla ile tawafu alifadha ambao ni tawafu ya nguzo. Kwa hiyo hii inajuzu ikiwa ni baada tawafi alqudum, yajuzu as-sa'i. Qala shaykhuna الشيخ محمد الأمين الشنقيطي رحمه الله في تفسيره أضواء البيان: اعلم أن جمهور أهل العلم على أن السعي لا يصح إلا بعد طواف. Jua kwamba kundi la ahlul ilmi limekwenda kwamba sa'i haisihi isipokuwa baada ya tawaf. Falau sa'a qabla tawafi lam yasiha sa'yuhu 'inda aljumhur, lau mtu alifanya sa'i kabla ya tawaf haitasihi sa'i yake. Hii ni kwa kundi la maulama, wa minhumul a'immatu al-arba'a, na ni katika wao maimamu wote wanne. ونقل الماوردي وغيره الإجماع عليه، amenukuu Almawardi na wengineo itifaki ya maulama juu ya jambo hilo kwamba sa'i haisihi isipokuwa baada ya tawafu. Thumma naqala kalama an-Nawawi alladhi marra qariba, kisha akanukuu maneno ya Imam an-Nawawi yaliyopita hivi punde. Wajawabuhu an hadithi Ibn Shuraik, jawabu lake na hadithi hii ya Ibn Shuraik. Thumma qala faqawluhu qabla an atufa yani tawaf al-ifadha alladhi huwa rukun. Hadithi hii ya nyuma hapa iliyopita karibu ya Shuraik ni kwamba neno lake nilifanya sa'i kabla ya kutufu, anakusudia tawafu liifadha ambayo ni tawafu ya nguzo. Wala yunafi dhalika annahu sa'a ba'da tawafi alqudum alladhi huwa laysa birukni, wala haipingi hiyo kwamba alifanya sa'i baada ya tawafu alqudum ambayo siyo nguzo. Intaha kalamuhu rahimahullah. وقال في المغني طبعة هجر: والسعي تبع للطواف، سعي inafuatia tawaf, la yasihu illa an yataqaddamahu tawaf, sa'i haisihi isipokuwa itanguliwe na tawaf. Fa in sa'a qablahu lam yasiha, akifanya sa'i kabla tawaf haitasihi. Wabidhalika qala Malik washafi'i wa ashabu ar-ra'i, wote wamesema kauli hiyo. Waqala Ata yujzi'uhu, Ata anasema inamtosheleza hiyo sa'i. Wa an Ahmada yujzi'uhu in kana nasiya, inamtosheleza hivyo ikiwa alisahau kutufu. Wa in kana amdan lam yujzi'uhu sa'yuhu, ikiwa ni kwa makusudi haitamtosheleza hiyo sa'i yake, lazima kwanza afanye tawafu. Lianna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam lamma suila an at-taqdim wat-ta'khir fi hali al-jahli wan-nisyan qala la haraj, sababu Mtume sallam alipouliziwa kuhusu kutanguliza jambo na kuchelewesha jingine katika hali ya kutojua na kusahau, Mtume akasema si vibaya. Wa wajhu al-awwal anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inma sa'a ba'da tawafihi, Mtume alifanya sa'i baada ya tawafu yake. Waqad qala, na Mtume amesema, litakhudhu anni manasikakum, chukueni kutokana na mimi ibada zenu. Faulima mimma sabaq, kwa hiyo imejulikana kwa hayo yote yaliyotangulia, anna alhaditha alladhi istadalla bihi man qala bisihhati as-sa'i qabla at-tawaf, hii hadithi aliyoitolea dalili yule anayesema inasihi kusai kabla ya kutufu, la dalalata fihi, hadithi hii haina ufahamisho huo, liannahu mahmulun ala ahadi amraini, sababu hadithi hii inachukuliwa kwa moja ya mambo mawili, imma annahu fi man saa qabla alifadha, ima ni kwa ambaye amefanya sa'i kabla tawafu alifadha, waqad kana saa lilqudum, na hali tayari alifanya tawafu alqudum, fayakunu sa'yuhu waqi'an ba'da tawafin, kwa itakuwa kusai kwake kumetokea baada ya hiyo tawafu alqudum. Hiyo ni mosi. Pili, au annahu mahmulun ala aljahili wannasi, au ni kwamba hiyo inachukuliwa kwa mtu ambaye hajui au mwenye kusahau kufanya tawafu, alisahau kufanya tawafu akenda akafanya sa'i, duna al-amid, kinyume cha mwenye kukusudia, hapo itakuwa haifai. Alafu anasema Sheikh Al-Fauzan, wa innama ataltu fi hadhihi al-mas'ala, nimerefusha kuelezea mas'ala haya, li'annahu qad dhahara al-an man yufti bijawazi as-sa'i qabla at-tawafi mutlaqa, sababu imedhihiri hivi sasa mtu anayefutu kwamba inajuzu kusai kabla at-tawaf kwa hali zote, wallahu almusta'an. Kwa Sheikh Al-Fauzan asema nimeelezea kwa urefu jambo hili sababu kuna watu wanafutu makosa kwamba inajuzu kusai kabla tawaf, jambo ambalo halifai. Wallahu almusta'an wa alayhi tuklan. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.